Hello guys, welcome to yet another episode of the D&I Perspective. It is I, Ian Monohe, your host. Today we have an exciting show for you. But before tuendelee with anything else, acha my co-host hapa introduce.
Yo, yo, ni aje wadau, mko salama, mko fiti, natumai msalama kabisa.
Yeah.
Today is on a Thursday,
Leo ni Thursday mazee, TBT ziku zianze kumwalk.
Throwback Thursday mazee.
Yeah. This only have our throwback moments.
Nasikianga mkiita hivyo. At least weekend imeingia tukapiga sherehe. Ama ni aje wadau?
Na pesa gani bro?
Nini sasa bro, sherehe si pesa msee.
Kwani uko Kenya gani bro?
Sherehe it's fun mazee.
Hmm?
Siwaambii za sherehe hazikosangi.
Za sherehe hazikosangi.
Si za rent bana.
Ni fomu gani hizo na uko nazo za pesa zenye hatujui?
Actually bana, watu wako on pay bana. Si pay slip iliingia juzi juzi. Hazijaisha bana, mshahara bado haijaisha.
Na wenye tuko na familia tutasemaje?
Aya.
Wenye tuko na familia tutasemaje?
Wadau yani wako na familia.
Bibi, watoto saba. Eh?
Mnadhani nyinyi mko na familia, sisi wenye hatuna responsibilities, si ndio? Bro, don't think that just because you have a kid you have responsibilities, and we just because we don't have kids we don't have responsibilities.
Responsibility Responsibility gani? Kununua toothpaste na unga.
Wewe uliona Pampers ni 1664.
Sasa hiyo ni story nafaa kukupatia. You don't have a child. Yeah.
Bro, mi niko na dem bana na unajua
Anavaa diaper.
shit. What the fuck?
Hii za jo.
Siongei tena, nimetulia. Wacha tungoje siku yangu itafika.
Sikuchomei. Sikuchomei tena.
Umetupangia nini bro?
Ah, leo nimepatana na conversation nyingine interesting because sijui kama unajua jana ilikuwa World Teachers Day, right?
Yesterday was World Teachers Day, mazee.
Yeah. Niliona ilikuwa World Teachers Day. So hii kitu ilifanya nikumbuke some of my moments, my encounters with teachers. Eh. Zingine zilikuwa fiti, zingine zilikuwa mbaya, zingine zilikuwa outrightly kuchoma properly.
Yeah.
Ile tu yani without redemption it was complete and utter burning roast moments.
Yani umeamua kuniharibia tu moods tu hivyo.
Na kuharibia moods kwa nini tena? Why?
Yani umekaa hivyo akaamua tukumbuke maneno tulipitia na walimu.
Kwani wako alikupatia trauma?
Yani, my experience with teachers has never been that good or great. Hata marafiki wangu wanajua mimi na walimu hatusikizanangi.
Ah, ah, ah,
Hatukuwa tunasikizana. Although I personally will focus on the positive sides of teachers juu nikianza kuangalia the negative side mazee, nitakaa hapa kutusi kulau, yani nitakaa tu hapa cursing teachers na hakuna haja.
ah. Aha. Oh. Ndio maana hupendi kuita mwalimu King'ang'i wa class iko 5 mwalimu, unamwitanga tu King'ang'i, si ndio?
No, he is King'ang'i, si mwalimu King'ang'i.
Eh?
It's King'ang'i bana.
Eh, sina wewe walimu wako alikupatia PTSD, sijui ulipitia mashida gani?
It's King'ang'i, si mwalimu. Hey, mi mwalimu, ah. But then you know I'm a teacher.
Kwani
Mi ni mwalimu.
so am I, pia mimi by the way.
I know, but you know I've taught high school.
You taught high school?
Yes, I have.
Ukafunza high school?
Yes. You know people don't see as if I'm serious.
Ngoja David, tulia.
Unajua kuna watu wananionanga tu like I'm not a serious guy or I don't know.
Rewind, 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 rewind. Hold up.
Yeah, I've taught.
Bado tuna process. Wewe ukafunza high school.
Yeah, I've taught. I've taught high school.
Na si bado uko how are you doing it? Uko kampo ulifunza high school lini?
Nilifunza high school. That's a story for another day, but nimefunza high school actually.
Acha tu clarify kwanza, ilikuwa high school ya maboy ama ya madem?
It was a ladies' school actually.
Bas, hakuna kufunza ulifunza ni man no, hukufunza ya madem.
Nilifunza and I did. My friend, I've taught high school and actually it's not a ati si shule kidogo bro. It was an extra county school.
Ukafunza extra county ya madem.
And I did. Na nikafunza mathematics, chemistry.
Kwani uko na miaka ngapi ndio ufunze?
My friend, I'm still young, lakini when opportunities come along you just dive into them mazee.
Ulikuwa how old?
So I taught in high school here to Peter. So hata ukiongelelea walimu, remember I'm just one of the teachers you are speaking of.
Wow.
Ama tunaongelelea kuhusu Happy Teachers Day to me and my friends. Jemo nakuona Happy Teachers Day kama Happy Teachers Day although ilikuwa ya jana lakini niwaambia mazee.
Ah, pia mi nakuanga mwalimu by the way, but I don't teach in school.
Tuendelee yana.
Me, we don't follow syllabus. I'm a teacher of life, life coach. Okay, si life coach necessarily.
Lakini we are here to focus on school teachers.
Exactly, school teachers, yeah.
Yep. Yep.
Our focus today is going to be on school teachers. So, hey, walimu, tuanze wapi my friend?
Guy, walimu.
Sijui tuanze nikiwa class 3 wakati nilikuwa na transfer shule. That was my first ever weird encounter. Na
That's your first weird encounter with a mwalimu.
First weird encounter na mwalimu ilikuwaga nikiwa class 3. So growing up, kuna certain point in my life nilikuwaga ocha. So na sikuanga that much exposed.
Oh, yani wakisema ocha he's a born tower, he's a ni watu wa babi.
We hapana, mi si babi.
Watu wa Nairobi, sisi watu wa kukuja.
Nani?
Ah, ni watu wa Nairobi.
Mi hata nikiwa
Ushago alikuwa anaenda kusalimia shosho, you know? Sa, during holidays.
watu husema mi ni bontao, mi si bontao. Hata nikiongea unasikianga tu accent ya Kikuyu somewhere.
Yani we hakuna yani are those guys who don't say God, they say God.
I'm not. Usinianze. Usinianze. Eh? Usinianze. Sasa ni
Yani wako kwa hiyo line ya watu wa kutweng, you know?
usinianze. No.
They don't say water, it's water, you know?
What do you mean water? What is water? Is water?
Umesikia?
Oh, come on.
I think watu wa Nairobi.
Seriously.
Akujanga ushago mnapewa ile tent. Aha.
Sasa shida inakuwa sasa shida ni ati mnafikiriaga nilianzia Nairobi.
Weird encounter.
So kutoka I think around time nilikuwa naanza shule hadi nikiwa class 2 nilisomea shule ya Ocha, and tulikuwa, by then nikiambia wasee hapa nilikuwa part of the old system ile yenye mapero yenu huwaambia walikuwa wanafunzwa na their mother tongue. I met that system. So ilikuwa ocha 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 ocha.
You're not that old. Just say ulipata A, E, I, O, U, O, E.
Ah, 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 ah. Si hivyo.
So that was not an old system. You just say you got wale walimu walikuwa wanaongea Kikuyu wakifunza.
No, no, no. Si kuongea Kikuyu akifunza, alikuwa anafunza Kikuyu. So ni ile design ya, na ndio maana nilikuwa gachopi hiyo time. Nafunzwa na the language I know best. Hata ukifunzwa inga ino ĩtagwo atĩa A A4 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 ĩno ĩtagwo atĩa B, like unafunzwa na Kikuyu.
Si ndio hiyo? Si ndio? That's not the old system, yano. It just for those ushago walimu wenye walikuwa wanafunza na Kikuyu.
Unafunzwa na Kikuyu. No,
You know the old system, the old educational system ni ile ya it's the not the so there are people who literally got Kikuyu vowels in their curriculum.
sisemi ile ya class 7, achana hiyo. Aha.
A, E, I, O, U.
Oh, si ndizo hizo, yeah.
You found those five. So there was O, A, sijui O, A, something I, E, O, U, O. There were some vowels that were Kikuyu vowels in that curriculum.
Oh yeah, zile zenye zinakuanga na nini, u iko na O.
Yep, they were. Lakini for yourself you did not find that curriculum.
Yeah. I did not find that.
So kupata hiyo.
Si ati namaanisha wanafunza na Kikuyu,
Lakini wewe ulipata walimu. Hiyo ni shida ya kusomea kwa polling station.
si ati wanafunza Kikuyu as a language, but ilikuwa polling station properly.
Yaani walisomea hiyo polling station. Eh.
So time ya kwanza kukam Nairobi sikuwaga na hiyo exposure. So hata kuongea nilikuwa naongea Kikuyu. I was not fluent in, not even fluent.
In English actually.
Sikuwa naelewa Kizungu na sikuwa nabonga Swahili.
Lakini you know the vowels in Kikuyu.
Lakini funny thing, uniletee teo ya soa na inga, mi napiga 100. Wacha. Na hiyo ndio kitu ili happen. So nilienda interview time yangu ya kwanza kukam Nairobi. I was in class 3, nikaenda shule and nikaenda kufanya interview ile ya they do ile exam unafanya ndio uone kama unaweza ingia hiyo shule. So nikafanya interview and hiyo time yote nilikuwa nabonga Kikuyu, tulikuwa na madhe. Hiyo time head teacher wa hiyo shule alikuwa madam fulani. Ushaona madam classy. Light skin, makeup, nini everything.
Wewe primary school polling station iko na huyo mwalimu.
Madam classy. Shule sasa yenye naenda kuingia ni ki academy ya Nairobi, so ni madam ako high class.
Oh, ah, Nairobi.
So alikuja akaambia mamangu, I remember, juu nilikuwa naongea Kikuyu, yeye ndiye alikuwa ananifanyisha interview. So akaambia mamangu, "And you should know we don't allow dandas in this school."
What the fuck?
Yeah, juu naongea Kikuyu. So what happened is, si interview ikaletwa. Mi hata sikuwa naelewa danda inamaanisha nini, but later on ndio mamangu alikam kuniexplain. Hiyo statement iliumiza mamangu pia. So time nilikuwa nafanya sasa interview, after nimemaliza nikapiga, sijui ilikuwa ni for what, na ni exam ya kuingia. Juu nilifanya ni walinipatia full exam hadi kila kitu.
Hey. Hey, ni kushine kabisa.
Nikashine. So nikaingia, but hawakakanyagia. So kuingia daro, remember nilikuwa ocha, bado nilikuwa na ile limited exposure. So pia nilifika shule nikakuta siko exposed to these many tribes. So mi nabonga Kikuyu na expect everyone should be understanding Kikuyu, right? So nashindwa naongelesha mtu Kikuyu na respond na Kikuyu, nashindwa nini nakusumbua wewe, mbona unielewi?
Na uko Nairobi.
Unaona? Sikuwa na hiyo exposure ati kuna many tribes na nini. As in nilikuwa nimetoka ocha ocha interior, but I used to love that life. So hey, ilifika point Nilikuwa laughing stock, by the way, acha nikwambie ukweli. Nilikuwa laugh before tuanze kuzoeana na nini, but the good thing is I'm a quick learner. So Kiswahili na Kizungu nililearn mbio. Eventually tukafanya exam yetu ya kwanza and I was, I think, number two out of the entire four streams. Si four, zilikuwa two at the time, two streams. I think nilikuwa number two. So hiyo ikafanya hata walimu wengine sasa ndio walikuwa sasa, ilikuwa sasa one of my highlights, na walimu walikuwa wanakuja wanachomea class, anauliza, "Ndio hii Kizungu mmepigwa nyinyi wote na 98% mjamaa anaongea Kikuyu."
Naongeaga Kizungu.
Yeah. So yeah.
Those are the kind of teachers.
But hizo the first encounter yenye ilikuwa sasa significant ilikuwa huyo headmistress. Alisema hii shule you don't allow. Alikuwa tu ni kidanda fulani juu siongei Kiswahili na yeah.
Lakini I don't understand. You know there are this category of teachers. Actually, acha tuangalie hao walimu na hii design. So there are this category of teachers who are good, as in they are basic nice teachers.
Yeah.
Everyone loves them.
True.
Unajua?
Wako.
So in every school utapata kuna mwalimu, hata tuongelele high school ama raima. Yani kuna yule mwalimu mmoja anapendwa na kila mtu. He's a very nice, atakuwa kwa makosa anawapiga.
Yeah.
And then kuna kuwa na yule mwalimu mtiaji. Tukiwa tumeondoa depa na prinsi hapo.
Eh, ba
Kuna kuanga tu na kale kama mwalimu kamoja.
anakuanga ametegea ufanye makosa hivi, amekungojea ufanye makosa.
Katiaji. Unaweza kaa tu hivi umetulia.
Yeah.
Yaani hao ni wale walimu wenyewe wangekuja tu class out of nowhere. "Remove your pullovers." Kidogo kidogo kama wewe umevalia Marvin, ati, "Oh, take off your Marvin." Yeah?
Yeah.
Kuna mwalimu tu ungeenda kuongelesha, ukimuongelesha na Kiswahili unasikia anakuambia,
By the way, did you know na unajua hiyo kitu?
"Use English. Address me in English."
Yeah.
Unaona hao walimu. Kuna wale tu walimu ungekuwa ukitembea tu, wewe hujafanya makosa. Umetembea unasikia, "Can you run?" Na si Prince ama Deba, is an ordinary teacher.
Yeah. Kiburi tu. Yeah.
Kuna hao walimu wamejaa kiburi, eh? Yaani kiburi yao ni mingi, unaweza dhani yeye ni mwenye shule.
Kiburi mingi na hawana cheo.
Hebu niambieni kama mshaikuwa na mwalimu kaa huyo shule yenu. In our school we had this teacher. That's high school. Huyo mwalimu ungepatana tu na yeye akwambie, "Iran." Kidogo kidogo. Tulikuwa tumemnickname Kiherehere.
Alafu tena kiasi tupatieni pia some of the nicknames you had for your teachers, especially high school. High school ndio walimu walikuwa na majina zingine funny funny.
Exactly. So this mwalimu would always angekupata na jumper akwambie, "Toa jumper." You know, there's only that one teacher who will single you out, your trouser is dirty, ati sijui hujavalia, go comb your hair.
Yeah.
Yani ni huyo tu mwalimu mwenyewe angesema, mungekaa tu useme nini tam vizuri. Alafu sikie huyo mwalimu amesema, "And boys need to be shaved."
We.
Yani hao walimu kisirani.
Sasa hiyo kitu ilikuwa inagonga enough.
Eh?
Hakuna kitu nimeishi kuchukia my entire life kama haircuts.
Kisirani.
Wow.
Kisirani. Yaani hakukuwa ikosa huyo mwalimu mtiaji. Yaani mzazi akikuja kukuona ukiachiwa kitu, "No, you don't leave." Ah, ya. Angekupata umepewa simu na watch ama cook. Ulienda kuomba cook simu uongee na mamako ama babako ama sistako, ama maybe uko high school uko na kadem kanaendanga day school, umeenda kuomba simu upige. Huyo mwalimu akupate, "Go to class." Yaani ni hao, kuna walimu walikuwa watiaji, lakini happy Teachers Day tunawaona mmefika wapi saa hizi?
Yeah. Yeah.
Ni hao walimu tu wangeingia class.
Like yeah.
And you know there was these guys who did perform. Walikuwa na maybe underperform. Education is not for everyone. And this is something I always say and I advocate for, even to parents and teachers. Education, academic excellence is not for everyone.
By the way,
And that is not tied to your life success.
on that note, hebu kwanza niambie watu kitu. Kuna mtu alisema pahali nikasikia that tulikuja tukadanganywa, okay, si kudanganywa, tukaambiwa education is the key.
Education is key. Education is key to success. But maisha
But unasahau in life there are many padlocks. So uko na key moja ya education, na actually hiyo ndio shida ya unemployment sahi. Mtu ametegemea degree yake juu aliambiwa education is skill, lakini nani ana make it huku nje?
size it's key.
People with other skills na nini.
It's just a matter of skill. So nilikuwa nasema academic excellence is not tied to success.
Yeah.
Na nyinyi walimu wenye wanafunza muache kushinda mkiambia watoto wenye wanaanguka ati, oh,
You will be nothing. I hate that thing, by the way.
I hate it, I hate it, I hate it.
I hate it.
Nikifunza and Fortunately, my sister was in the same school nilikuwa nafunza. And there is a teacher who made a certain comment that made me go to teach in that school. Objectivity yenye nilikuwa nayo kwenda kufunza that school to make sure my sister passed. And she did actually. Oh, and you. Kuna walimu tu, yani they feel those students who don't pass or who are not academically well. Yani sijui mnawaonanga aje, sijui kama ni wanyama, sijui unajua hiyo feeling as in yani
Yeah, kuna tu discrimination fulani ya between the bright students na wale wenye hawa nini masomo hayo si nini yao.
exactly. Hata kungefanyika tu mko class na mtu mwelevu atoe joke, yani joke tu, atoe joke, unasikia tu
Yeah. Wait, do you know there are extremes to this, by the way? Unajikuta mko kwa makosa.
Mwalimu unasikia tu hata yeye amecheka akakuangalia.
Yeah, kuna extremes.
Ama huyo mwalimu akam apate someone who performs in that class akipiga kelele, utasikia ameambiwa, "Can you keep quiet? Wacha nyang'au."
Apatana na jamaa na kuanga, eh?
Ile inapata chemistry 3 na hesabu 09.
Jamaa na kuanga number 100 out of 100.
Akupata ukipiga kelele, unaanziwa na mabare, eh? Eh? Kidogo kidogo punishment, umeambiwa uende ukae pale assembly. Hata kulala tu, ungelala tu na wewe huo uperform. Ah, kwa assembly lazima na akuwe ni teacher on duty. Assembly lazima alale. Yani there are those kind of teachers. Hebu tuambieni, what kind of teachers did you have in your school? Do you have walimu watiaji? Ni nini walikuwa wanafanya?
Exactly.
Eh?
Mtuambie walikuwa what was your worst encounter with a teacher? Me, for me, my worst encounter, worst worst, ilikuwa surprisingly nikiingia high school nilichapwa admission day, but that was not even the worst. Hiyo ni story for another day, but yeah, nilichapwa admission day.
Hiyo mono imekuja tu leo na ikapigwa.
Wazazi wameenda, usiku tunapewa mattress. Ilikuwa instance funny, by the way. Ilikuwa ile shule yetu tukiadmitiwa, mapero wanahakikishanga umepata everything isipokuwa mattress. Mattress tunapeangwa usiku. So usiku depa ndiye anapeana, ndiye ana control the process ya kupeana mattress. Out of 200 and something students, I was number 6 to be admitted. But kuna kadi ulikuwa unapewa yenye ina indicate dorm yenye unaenda and cube na nini na everything. So in our school every dorm ilikuwa na games kit zao different na bed cover colors tofauti. So kadi yangu ilikuwa imeandikwa something else, dorm different na jina ya dorm, na pia vitu zangu zilikuwa different. So nikaambiwa na depa, "Wewe kaa kando, kesi yako tutadili nayo baadaye." Mi sikuwa na issue, nikasonga kando. Now there was something I was, sijui nini, I think kuna kitu nilikuwa naenda kuchukua kwa box, so ikabidi nimefungua box and then dorm captain wa dorm 2 yenye ilikuwa na the color ya bed cover zenye aliona ndani, boy alikuwa anaitwa Albert, yeye ndiye dorm captain. Akaona niko na vitu za red, everything mine is red, games kit, bed cover, kila kitu ni red. So akaenda akaambia deputy, "See this guy, ako na vitu za red, so most likely dorm yenye ako assigned hapa ni dorm 2. Alafu pia naona jina ya caretaker wake ni mtu ako dorm 2." Now depa ako under pressure. Why? Nilikuwa mtu wa sita and he has like 190 something more people to deal with. So akafikiria ni mimi nimetumana. Msee alikuja. Huyu msee alikuwa mweusi, he was dark, alikuwa muscular, he was not that tall but alikuwa muscular na ni mweusi. Watu walikuwa wanamuita Tisa. From what I heard ni ati anaitwa Tisa juu alikuwa anakaa saa 9 usiku, as in he was totally dark.
Shit! What the fuck is that name?
I know, I know. I know. Mimi ndio story nilipatiwa ya origin of the name. So akakam akafikiria ni mimi nimetuma Albert. Now the guy is under pressure juu hawa watu wote kumaliza by the time ya bell ya kulala ina ring. It's a lot. So akakuja azaa za kijana, "I have told you to wait. Is that so hard?" Before nienda kurespond, kofi.
Bari.
Huh? Nikienda kuongea tena ya pili niligongwa bare tatu. And then the funny thing, bado nilifungua chapter ya kuchapwa na viboko because within that ka week kuna one morning hatukuwa tumeanza kufunzwa bado, tulikuwa na zile novel za pacesetters we used, tulikuwa tunaambiwa we keep ourselves busy wakijipanga venye watatu divide into streams. So no teaching was going on, so mostly ilikuwa kulala na kusoma pacesetter. So amekuja morning prep, tunaraukaga 4 daro hall mzima form 1 wamelala, but mimi nilikuwa tabia mbaya ya kulala hivi. So.
So nalala nimeangalia juu. So akani notice, I guess akanikumbuka.
Watu wa kulala.
Alikuja na nilikuwanga backbench completely hadi kwa ukuta. Alipita the whole hall, a whole row of watu wamelala this side, this side, akapita akakuja tu kwangu. Na hivyo ndivyo nikafungua chapter ya viboko pia. My friend, nakwambia encounter yangu na that deputy. Sikuwa isoma morning prep. Morning prep zenye nilisoma ni zenye hakuwa duty.
Talking of deputies,
Zenye hakuwa duty peke yake ndizo sikuwa, ndizo nilisoma, naweza sema nilisoma. Hizo zingine zote hata nilikuwa nimejishika hivi kuja walai ilikuwa eish.
umelala. Hiyo and venye Yano anaongelelea, every school has a deputy. Yani kila mtu ako na, yani kila shule iko na deputy wake.
True.
As in, you guys give us those experiences za madeputy wenyu. I remember our deputy, high school nimesomea shule mingi, usiulize kwa nini. I have learned, nimesomea shule mingi kuliko miaka 4.
Wa?
I think I've been into how many?
Wa? Wa?
Don't worry, but I'm a good guy, very disciplined. But high school nimekuwa shule mingi
So ni shule haukuwa unapenda ama ni shule haikuwa inakupenda?
kuliko the 4 years. So the second deputy. Yeah. Actually it's all. Madeputy wote sijui shida yenu inakuaga ni gani. Lazima wakuje tu wachungulie kwa dirisha kwanza.
Exactly.
Usiku unaona preps ama asubuhi. So kazi yao wanakujanga wanachungulia dirisha hivi, unasikia wamesema Kamau, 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 Kamau.
Bas. So na
Out. Yani mko na deputy, mko tu na, yani kuna ile story tu, story iko ya deputy wenu wazini.
inakuanga hivyo.
You guys give us those stories, man.
Yeah.
Give us stories man.
There's the last, wacha nipatiane the last one na that specific deputy. Kuna siku nilichapwa vita physical. Physical in the essence that no weapons were used, ni fists na mateke. So you know what happened ni, si alikuwa na tradition of kunikujia every morning prep. Tulikuwa tunaamka 4, by 4:10 you should be in class, and then hiyo prep inaisha around 5:30, ndio tunaenda breakfast.
Ai, ungekuwa una change sitting position, leo unalala hapa, kesho unalala hapo, kesho kutwa pale.
Yeah. Wewe usikii, huu ni msee ako na vendetta na mimi.
Ingine
So kwenye nimekata nikujia tu. So nilikuwa backbench still. Nilikuwa napenda backbench back then. So niko backbench bado. So hiyo time genuinely naweza kubali nilikuwa nimelala that morning prep, lakini nimelala na ujanja, nimejishika hivi na dirisha iko huku. So alikuja, and since the guy was dark na ni asubuhi huku namuona, na alikuwa anavalia jacket fulani, puff jacket big ya black.
huwezi muona kwa dirisha.
So alikuwa na
Unajua hizo dirisha ukichungulia nje unaona giza.
unaona tu giza.
Mtu akiwa ndani achungulie, hey, anaona vizuri.
Yeah, huoni anything. Vizuri. So akakuwa akachungulia. So ulikuwa unaweza kuona tu macho peke yake na si kumchomea, but that's the only thing you could see.
Ama tumeno wafungue tu tumeno.
So huyu msee alikama akajishika kwa dirisha hivi. Deskmate yangu boy alikuwa aitwa Hillary, akaniita akaniambia, "Yano, naitwa na Depa." Nikaangalia nikaona macho yake imeangalia mbele. Mbele kuna boy anaitwa Kama. Alikuwa ndiye anangorota, amejiwekelea hivi. Nikasema, ah, si mimi ni Kama ameona. Si nikasema, ah, si mimi ni Kama ameona. So akaniambia mara ya pili, akaniita akaniambia, "Unaitwa na Depa." Nikaangalia Depa nikaona macho yake bado anaangalia Kama. So mara ya tatu msee alikuja kama ameingia.
Ukajua
Na nilikuwa kasadist back then. Juu sasa niko na sasa ameingia, nimefurahia, nimebambika, si mimi nakujiwa leo.
ai, leo si mimi.
Kama anangorota, anangoja kuona bari ataekelewa. Alikanyanga step ya kwanza, ya pili, akapita desk ya Kama.
Bana, na kama amelala.
Bas. Na Kama amelala.
Kakujia yule tu jamaa.
Nikajua bas. Fani hivyo. So class yetu venye ilikuwa kama tu hii studio. So this was the last desk huko nyuma, the last locker. Then ilikuwa class kubwa, so kulikuwa na space huko nyuma. So msee alikam akanishika kifua like this, akaniinua juu ya kiti, akanipeleka huko nyuma, akanisukuma, akanirudisha na huu mkono ingine kama amenichota ngumi.
Akakupeleka huko nyuma.
Before niende kushield, ya hii ingine ilikuwa ishakuja. So niko like this, ikaanza kukuja za tumbo. Then akanipiga teke, akaniambia, "Wait for me
Outside. Kijana, ngoja miji nje.
kwa ofisi yake." So nikaenda kwa ofisi. Kufika kwa ofisi nikaanga na wallet kwa mfuko ya nyuma. Kaniambia, "Lala chini." So akapiga wallet whip. Akasema, "Kijana, umejua nimezoea kukuchapa ukaona ujibambe makaratasi, si ndio? Toa trouser." Yep.
So nikatoa trouser. Nilichapwa those were viboko 9 na boxer. Asike juu viboko 9 na boxer.
I think nyinyi watu I think personally nimekuja kuwa mtu msoft nikishatoka shule ama nikishaenda the second last school hata second last mazee bado I think nitoe kinyasa ama trouser nipe.
It was yeah, hiyo time nilikuwa imagine.
You guys are soft, but I'm not saying you be in discipline, lakini there's some kind of respect pia teachers should keep.
Haya time hiyo time nilikuwa msoft, sikuwa na retaliation.
You just can't pass my lanes, bana.
Huh? Na unajua si ati sikuwa na a lot of
Hata kama wewe ni mwalimu bana na mimi ni student, like personally in my first school niliambia Prince, you will not beat me anymore. Not unless I understand the kind of mistake I have. Do nichapi tena.
Wow.
Ikakuwa suspension, and I was used to suspensions. Nilienda suspension sita in one year. By the time I was in four, yani mimi shule yangu ya kwanza nilikuwa naenda midterm mbili. So katikati ya kufungua na midterm niko na ka midterm.
Suspension? A suspension.
Wakati mwingine midterm ilikuwa inanipata nikiwa suspension.
Wewe by the way, si ati tunaambia watoto wa shule mkuwe
But I wasn't in discipline, it's just that hakukosangi hao walimu wenyewe wanakuanga na kisirani na mastudent tu fulani.
kuonea. Yeah, like that deputy of mine, huyo alikuwa tu na grudge. Si ati ni nini, alikuwa tu na grudge na mimi. So
Yaani kuna tu walimu wanakuanga na grudge na specific student, but I don't know why.
yeah.
Anyway, you give us those stories, bana.
But
Let us hear your stories, bana.
yeah.
Your deputies in the school, kulikuwa na huyu mwalimu mtiaji, and there was that one teacher until day you communicate.
Yeah.
You know, for me, in primary school I have two good teachers.
Hadi mimi kuna hao wenye wazuri.
As in, I don't communicate with one, but I communicate with the one. Nilikuwa na walimu wazuri wawili. One alikuwa anaitwa Mr. George. Mr. George alikuwa anatufunza science. So every lesson before tuanze science alikuwa anaanza na tungoma. So there is ile ro ro your boat. That one alikuwa anapenda kuimba sana.
Mlikuwa mnaanza na jam session daro ya science.
And there was another one he always sang ati one green bottle standing on the wall. I can remember those songs till date. I really loved that man. He was kind of old, so we don't communicate. Hata sijui bana alienda wapi, lakini he was a very nice teacher. I had the second teacher, he was known as Mr.
Mimi
Karoli. Huyo ndo amenishape. Huyo jamaa alinishape nikiwa Raima, alikuwa ananifunza English. Sometimes I always got composition higher than grammar. Ironically, ningepata composition 32, grammar nipate 24, 25.
si ironically, hii inaonyesha nini? Creativity yako iko juu.
No,
Hiyo ni sign tu ya creativity basi. Juu ku come up na stories na nini was easier for you.
that's why I'm here. I was very good in composition. And he was good. He made me the games captain. But then nilikuwa napenda Arsenal hiyo time. Na beshte yangu alikuwa anaitwa Andrew. He was a very nice teacher.
Ulikuwa unapenda Arsenal? Na unauliza mbona ulikuwa na bahati mbaya high school?
Yeah, by the way. I loved football then. Lakini I really don't know why, because these days, not these days, as in, since I got to my second form four, until date, I'm not a fan of football. I don't know what game is being played when, which team is playing here. I don't have a team I support.
Mi sijawahi kuwa ni influence tu, but
People say it's weird, but I'm not influenced into football. I don't love football. As in, so in high school, I only have one. No, high school I have two. There should be three, but I'm dispensing one. There should be three. Nikiwa high school form one. So kuna mwalimu alikuwa anafunza English. She was known as Madam Paris. Madam Paris is my lecturer right now at JKUAT. She's a very nice teacher. As in, huyu madhe ni mzuri. She supports me in everything until date. Madam Paris would ananiambianga good stuff, mazee. Keep conquering. Madam Paris, I owe you one. And I have another one. You know, she's called Madam Florence. People who have heard me talk about my high school life. Mi kuna wakati sikuwa nirudi shule. And then I have this one teacher. She's part of the family, but I owe her a big time.
Kwani hii high school yako?
Mimi masomo ilikuwa imenilemea. Usiulize nilipitia wapi. I even found a friend of mine in Juja. Akaniuliza, "Ulifika campus aje? Ulifika huko aje?"
Eh, hiyo ni swali.
Real story. Real, yani you're finding someone, he was my desk mate.
Hiyo ni swali mbaya.
He was known as, I think, I can't remember the name, Trevor or something.
Hiyo ndio swali watu wataniuliza mbinguni, niko sure.
Hata Jason anajua, Jason atacomment kwa hii video.
Tulipatana na Jason akashtuka niko university. Auliza, "Bro, ulifika university aje?"
Hiyo ndio swali watu
Some people don't get it. And then akisikia ile grade nilipata ako like, "Eh?" So friends from the same same school, they text Jason. Wanauliza Jason ati, "Ai, huyu ni yule kama wa Prince?" They are like, "Yeah." Things change. Things change because so I owe Madam Paris and Madam Florence and big time. When things get well, mase, I'll come for you two ladies.
Mi
Na those, as in those wale walimu wengine mnajijua kutoka primary, ai, secondary, high school life, my principal yeah. Wacha tuache hiyo story.
alikuwa my best teachers walikuwa, nakumbuka nikiwa form 1, my class teacher by then, Mr. Njagi. Hadi wa leo nakuanga na namba yake. We don't talk as often, but that huyo mwalimu alikuwa, ushaona ule just supportive.
Ah, I also had a Mr. Jagi alikuwa anatufunza geography.
Yeah. Anything ako just supportive, supportive. Kuna situation moja ashainisaidia ku get out of that was pretty bad, like no coming back. So nasikianga I still owe him up to this day. He's a very nice teacher. And then kulikuwa na wengine walinisaidia especially with chemistry. Chemistry ndio nitoke na grade nilikuwa nayo. Nikiambia watu kuna time nilikuwa pata 6%. It's a story for another day, by the way. From 6% to A in chemistry, that was ilikuwa effort ya walimu wawili. One Mrs. Gishari and mwingine alikuwa anaitwa Mr. Mathenge. So those two are the ones who helped me with my journey in chemistry. Chemistry hadi wa leo nilete swali yoyote ya chem.
Lakini walimu mwache kujichocha. Ati unasaidia wanafunzi, ati it's your responsibility, that's why you're in school and on a pay.
Eh?
Don't say ati I helped her pass in chemistry. It's your responsibility. And mimi unajua that's the first thing I don't congratulate teachers on.
No. Hii hao the reason I congratulate, sikia.
I congratulate teachers based on the way they deliver their responsibilities. I don't congratulate them based on the task they are given. Teaching.
No.
That's their practice.
But see, you missed it. It is.
And that's why they are on pay, just like I or someone else who is working somewhere.
It is, but let me tell you something.
Lakini the way, no, listen, the way they deliver their work, because not all teachers teach well.
You see, My point exactly.
Not all teachers handle students as they should be handled.
My point exactly.
Unaona? Lakini there are teachers who understand why they are teachers, both psychologically and physically. These are people who know I am a teacher because of a reason A, B, and C, but I'm not just a mere teacher.
These were not just mere teachers.
Unaona?
Let me tell you something. These were just not mere teachers. Ukisikia mtu anapata 6% chemistry, msee,
Yeah, how could you people get 6% in chemistry?
because it was a mentality.
That's not history or CRE.
Na ndio nakwambia it takes something. Kazi ya mwalimu inakuanga, let me tell you, 25%. 75% whether you like it or not. Hata si necessarily hard work, ni mentality yako.
By
For them to sit on me as a case study and shift my mentality, I have to congratulate them.
the way, kuna watu tulichukia subject zingine juu ya walimu tu fulani.
I have to. I have to. I have to.
Tell us those kind of teachers, man.
Huh?
Like
So I literally na congratulating because I hated chemistry. Ni kama shetani, nilikuwa naona iko zile za, it was disgusting to me. So hao ndio walifanya ni shift, and the moment nilikuwa tu na mentality shift hivi, it's like ni kama wifi 5G kanini, chemistry yote ika download, eh?
nikasema G, 2G mpaka 5G.
Ikakuwa akili ikafunguka. It was and hadi wa leo course na nilifanya everything kasi ingekuwa na chem.
So tell us about those teachers, mazee. Tuambie experience yako na walimu, be it high school or primary school.
Yeah.
They are teacher you remember until date, you converse, you people talk.
Hadi lecturers,
Are there teachers you don't want to see or hear? Hata mkipatana kwa barabara unaona kama utampiga mangumi umharibu mpeleke na huko.
hadi,
Our principals and our deputies, mazee.
yeah.
Tuambie, teachers are the only civil servants who have a pay throughout the year. Mwalimu hakuna mtu mwingine hii Kenya anakuwa na mshahara kutoka January to December except mwalimu.
I think it's because the government inaelewa responsibility iko na hawa watu.
Sikuelewa. Again, the teacher is the most important person after the parent in the society.
Yeah.
If we don't have teachers in the society, the society wouldn't be as it is.
Yeah. Yeah. As in,
Nyinyi wazazi mnatumanga wanafunzi, you stay with the kid for one month, but the kid stays with the teacher for another 3, 4 months before. Na wewe anakusuguanga mwezi mmoja. Jiulize hiyo miezi 3 anakaanga ange shule. Those are the people who should be congratulated in a very, very high way.
yeah.
But nonetheless, the teachers who need to learn, they're handling students, not monsters or criminals from committee. They are teachers who need to yani understand their role and responsibility as teachers, not just a mere teacher.
Yeah, true, true.
Unaona?
Yeah.
Sio ati jue you have a title of being called mwalimu. No, uko na kiburi fulani, wanafunzi hawezi kaa na amani, you know? Eh. But we love you all. Kama si walimu hatungekuwa tumefika place tuko.
Yeah, like, yeah.
There are people, and if they were not for teachers, maybe the society wouldn't be as it is. They are a game in our society. As in, you people are very, very, very important, and the kind of role you play in the society or in people's lives can't be, it's not quantifiable with anything.
Like, true. It's not, and
Mazee, we love you. Mazee, much respect to teachers.
yeah, like whether
Kama nakuona.
like whether people admit it or not, whether you admit it or not yourself, you see, you're a product of what your teachers did to you, kwa sababu
The negative and the positive.
walimu wana play a huge impact to the person you are today. How they taught you, how they addressed you, vitu kama hizo. So it makes sense because najua hii si ya culture watu wengi wanakuanga nao ya ku go back and thank their teachers, but it makes sense that you should actually do that. Go back, thank your teachers, because trust me, from experience, juu mi ni mwalimu, from experience, teaching is not, si ati si kazi mtu huchukulia for granted.
It's not easy. It's not easy.
Si kitu mtu anachukulia for granted. Unajua uko na responsibility ya akili ya mtu, like feeding them knowledge and hey.
Hata lakini huwa naelewa.
Uh-huh.
Unajua hukuwa mwalimu, unafunza yako yote.
Mm-hmm.
Then kuna ghasia tu fulani ikaamua kupata tu. Yaani umefunza chemistry, hadi mimi huwa naelewa walimu from this perspective ya atakasirika juu.
Hey. Yeah.
Yaani I spent a whole 40 minutes explaining a certain problem or solving a problem in titration, then kuna ghasia tu fulani, yeah, itaandika uji.
Uh-huh.
Sielewi how.
Kuna mwalimu high school yetu alikuwa notorious for questioning. Unaona hiyo perspective uko nayo? Nakumbuka tukiwa form 1, and this is form 1. CRE, sijui huyu jamaa alipata, I think ilikuwa ni E CRE in form 1.
How do you get us E CRE?
So mwalimu wa CRE, sikia, mwalimu wa CRE alikuwa bado mwalimu wa Kiswa. This guy tulikuwa tunamuita Potter juu alikuwa na glasses za round kama za Harry Potter. So tulikuwa tunamuita Potter. So huyu mwalimu alikuwa, ushaisikia kuroastiwa properly, but yeye alikuwa anaifanya ile si ya chuki, ni ya kukupush, but he was roasting you, unaisikia hadi kwa roho. Aliambia huyo jamaa, "Simama, karatasi ya masomo ya dini umepata alama ya E. Hii inamaanisha nikapelekea nyanya yako hii karatasi, aandike jina lake peke yake anirudishie, nitampa alama ya E. Amekulipia, umekuja shuleni." We
Lakini I really don't understand.
sikia, wakumaliziwa.
Of all the subjects, if that was maths or chem or English, literature, I don't, that would be exempt.
Huh?
Lakini of all the subjects, kuna mtu alikuwa anapata E CRE.
Unasikia
Yaani kwa ni kwenda Sunday school.
kutoka hapo alipita. Hivyo ndio swali aliulizwa. Hii karatasi ina maana ya kwamba nikapatia nyanya yako karatasi hii, andike jina lake peke yake, anirudishie, nitampa alama hiyo ya E uliyopata. Tofauti ya kuwa yeye alijibu maswali, wewe ulijibu maswali, yeye hakujibu. Hivi nikuulize, wewe ni wa maana gani? Alikuwa na kuattack personally.
Lakini some teachers need to attack some student personally ndio wa perform.
Alikuwa anakuuliza, eh? Hivi mama yako na baba yako wana matumaini, wana bidii kukushughulikia ukuje shuleni ukasome, eh? Ile story ya kuulizwa kama uliza ng'ombe ulete ng'ombe ingine shuleni, wewe alikuwa anakuambia outright, Ni heri mama yako angezaa mkate wagawane na daktari. Ukipata alama ya A, ujiulize wewe una manufaa gani? So alikuwa na kuroast, yes, but design ana kuroast si ile ya kukushukisha self esteem, anakuattack personally, but ni ile utacho ukijiuliza maswali. Juu akikuuliza umelipiwa school fees, uko shule, umekuwa daro, umepata we ni wa manufaa gani?
Hey,
Utakaa chini ujiulize.
wewe huna maana.
Utakaa chini ujiulize wewe.
Kama kazi yako ni kulegea legea tu, huna maana.
You can't be any useful.
Give us those stories, bana. Comment in the comment section if you feel like tagging your teachers, tag them.
Yeah. Tag them.
Some you, yani, tupe hizo stories manze.
Yeah.
There are so many, yani, we have got so many experiences with our teachers.
Give us those stories.
I've not given one because I don't need to. Mine is a whole story, horror story. Yani, it's a horror story with the teachers. I only have like four teachers I can remember who are good to me, and I've already lost two.
Yeah.
So I only remaining with two, especially my high school teachers.
High school teachers, eh?
So give us your stories mazee.
Yeah.
Comment hapo mtuambie mwalimu wenyu alikuwaje. I know, I know, I know, I know.
Yeah, tuambie. Especially watu wa Nyanza, nasikia nyinyi ndio mlikuwa mnapata the whipping of a lifetime, my friends. Although sisi pia tulikuwa tunachapa watu wa Central, but give us your stories, give us your experiences na walimu, the good, the bad and the unusual pia. Tuambieni because teachers do play a big part in our lives.
Exactly. And there were those modest teachers.
Personally,
There were modest na kuna wale wako na ushamba mingi ya kukosangi hao walimu.
yeah. Na by the way, tumeignore one thing.
And like,
Lecturers are also teachers. So if encounter yako ni na lec ukiwa a grown up, yeah, lecturer ni mwalimu, bro.
do you really consider those guys? Sawa, they're teachers.
Ni venye tu mnapatana at a stage wenye nyinyi wote ni adults, but in real sense ni teacher.
Lakini there are some lecturers who don't act like adults. I don't know why. It seems some students, no, it's true. We are human beings, lakini some students just think more than you personally do, and you are the adult there.
Yeah, kuna
I just don't get it.
wakwanga na hizo instances za ku outshine mwalimu pia, juu unakuta ni lecturer ako, kuna ma lecturers by the way huko, some of them ako in the career of lecturing juu alifail at the industry yenye anafanya, so ana approach ako na machungu ya, so hana bidii, but anyway.
Yani exactly. Ako na machungu ya wewe hukupata kazi, kazi yako ni kufunza. Yani you teaching university the same course you did, just because you did not get a job unaanza kutuambia, "Hey, someni kabisa, lakini huku hakuna kazi."
Lakini kuna wengine, but there's a vast majority.
My friend, you need to, yani wakuwe na yani ethics. Kuna lecturer alitupea soup class mzima, lakini I never understood how. Some of those lecturers should, hebu tuambie ma lecturers pia wao. Kuna ma lecturers fulani tu ukikuwa late assignment hawezi chukua tena.
Yeah.
Yani you just can't communicate with them. They are so hard to
Kuna lecturers bado wanakuanga na ile approach ya high school, ile high school mentality.
break them. Kuna exactly. So there are lecturers who,
Anakuchukulia bado ni mtoto, unamwambia nini nini, and you are,
wewe ni mtoto, you don't understand. You can't to communicate because there is always a reason of why this or this did not happen.
yeah.
Mnazungumza, mnaelewana kama watu wazima. Kama jana hukupeleka assignment, see, just talk, I'll give you next week because we in campus university.
But then again
Some you don't take cards and they are like, "If you don't come for my card, never again should you." What? They are such kind of lecturers mazee.
Wako
Tupeeni story pia ya malec kama mko na lec mtiaji, tuambie kuna huyo lec fulani akishaingia class ustahili kuwa late, so you stay outside.
ya malek, yeah. Lek mzuri, yeah.
Lakini I don't understand such kind of lecturers. Just because I'm late for a lecture and then unaniambia niende nikiwa nimeendanga.
Tulikuwa na mwingine msee, kuna mwenye
Wewe unajua nini, umetoka Mombasa Road kuna traffic, unakuja unagongwa na traffic ya Thika Road na tunasema unaenda Juja and then unakuwa late
alikuwa anaweka classes zake 7 in the morning and akona audacity ya kusema if you're 10 minutes late, 10, na anaweka timer like ukikuja 10 minutes late you're kicked out.
10 minutes late. But in the city bana, and there are reasons why some students get late bana. Una commute na kuna lecturer ana expect that usikuwe late for class.
Na yeye anakuja hapo na Subaru yake, like doesn't make sense.
Na class ni ya 6 a.m. Some classes go beyond from 6 to around 8 and they expect.
Yeah. Anyway guys, our discussion it last too long. So fikiani hapo kwa comment section mtuambie your encounters with teachers, lecturers, anyone you consider a teacher, tupatie experience.
Experience yake, especially high school. High school najua ndio kuna stories interesting sana sana. So make sure you give us those comments and then like, share the video and subscribe to the channel PichaClear Films. Other than that, tuonane kesho.
Bye bye.
Bye bye. Have a nice time.